Lakini pia ni CEO kutoka Itable Sound Entertainment Company, kiwanda kinachotengeneza muziki na kusambaza muziki. Na mbele yenu pia niko na Jeff, I mean George kutoka Boomplay, na atajitambulisha nadhani baadaye atazungumza, lakini pia niko na katibu mkuu kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA, kama walezi wetu, kama mlezi wangu mimi, kama baba yangu pia na wasanii wengine wote kwa ujumla tunamfahamu mzee wangu mzee Mwingereza. Lakini pia pembeni niko na PR wangu, manager, monitor anaitwa Win. Lakini pia niko na msaidizi mwingine anaitwa manager Big Sharo, na ya kule nina producer anaitwa Magic Keys, na timu yangu ya Table Sound inaitwa Mula. Niende tu kwa haraka haraka bila kuchukua muda. Nia na madhumuni ya kuwaita hapa leo, kama mnavyoona nyuma tuna bango limeandikwa Refresh Mind, na unaona kabisa juu exclusive on Boomplay. Kwa nini nimeamua kuita leo tuzungumze? Hii ni albamu yangu ya 4 itakuwa. Na katika albamu yangu hii ya 4 tangu nimeanza muziki natimiza miaka 16 sasa. Kwa hiyo safari hii sifanyi album tu, lakini nimeamua kufanya zaidi ya album. Kwa hiyo albamu yangu inaitwa Refresh Mind Album. Kwa nini Refresh Mind Album? Ndani yake tutakuwa tuna giving back to the community, giving back to the society and youth, na general kwenye maisha ya kawaida na muziki wa kawaida. Kwa hiyo tumeamua kuirudishia jamii. Hii tunasema Refresh Mind Album, album Food for the Brain au chakula ya ubongo kwa Kiswahili. Psychologically tunafahamu muziki ni tiba, sauti inatibu. Kwa hiyo tunasema zaidi album kwa sababu ndani yake tutakuwa tuna give back to the community. Barnaba atarudishia jamii, atarudisha kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo automatically kwenye muziki wangu albamu hii ya Refresh Mind album iliyokuwa na nyimbo 14, ukinunua au kibai muziki wangu au kustream, waweza kusikiliza au kuchangia kwenye different angles kwenye mahala popote, automatically utakuwa umechangia asilimia 15 ya kila pato utakalopata kwenye albamu hii kuirudishia jamii na watu wenye uhitaji. Kwa mfano, lakini daraja la kwanza ni shule ya msingi, wanafunzi wa shule za msingi. Daraja la pili wanafunzi wa shule za sekondari, lakini pia na kwa watu wenye uhitaji tutakuwa tukiwawashia maisha. Kwa hiyo ndani ya Refresh Mind album kutakuwa kuna Refresh Mind Charity, lakini pia tutakuwa tuna mental health, giving back to the community. Kwa mfano Barnaba ataenda mashuleni kugawa madaftari na vitabu, lakini pia tuna mkakati wa kusaidia serikali yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutengeneza madarasa kwenye kila kata. Kwa bajeti ya haraka haraka nadhani ya serikali darasa moja linagharimu karibuni milioni 20. Lakini ni muziki uliokuwa na zaidi ya muziki ndani yake. Lakini pia tutakuwa tunafanya counseling mbalimbali na mijadala na bonanza mbalimbali za kubadilishana mawazo na vijana namna gani hao tunaweza tukakizi maisha na kushindana na changamoto za kimaisha, lakini kutokwenda kwenye njia mbaya na kuepuka mambo mengine mabaya au vitu ambavyo vinaweza vika separate na kufanya maisha yetu kwenda kwenye njia mbaya na kutokutimiza ndoto zetu. Tunafahamu kuna changamoto za wanafunzi wanaoingia kwenye ndoto zisizo, kwenye ngono zisizo rasmi. Kuna maambukizi ya ukimwi yanaongezeka kwa kasi, lakini pia kuna mimba za utotoni, kuna ndoa za utotoni zinazokithiri na zinazoendelea kushamiri hususan mikoani na sehemu mbalimbali, na wazazi na familia zimekuwa zikikaa kimya, hazipazi sauti na zikiogopa. Kuna mila na desturi zinaendelea za kuamini kwamba mtoto akifika umri fulani lazima aolewe. Kwa sisi tumekuja na Refresh Mind album, ni album, ni muziki, lakini giving back to the society, giving back to the community, kuirudisha jamii, kuikumbusha pia kuna maisha badala ya muziki. Lakini pia nadhani Winnie ataelezea kidogo kuhusu mental health itakavyokuwa ndani ya Refresh Mind album, lakini pia kama nilivyosema pembeni yuko George. Hawa ni sehemu ya sponsor ambao wamesponsor album hii, lakini na kupeleka content zetu sehemu mbalimbali barani Afrika, kwa Tanzania na sehemu zingine na mipaka mbalimbali. Kwa hiyo nimewaita kwenye exclusive kabisa albamu yangu ambayo inaitwa Refresh Mind Album. Tuna hashtag inasema food for the brain kwa Kiingereza, lakini chakula ubongo kwa Kiswahili, mdundo wa ris, mkito ris, vibe halisi. Kwa hiyo naomba support yenu, naomba nguvu yenu, na albamu hii itakuwa exclusive kabisa na tunaanza pre-order leo. Toa itakuwa rasmi na itakuwa exclusive kabisa kupitia Boomplay, kwenye app ya Boomplay. Kwa hiyo kwa mtu ambaye huna app ya Boomplay, make sure una kuwa nayo, na kama ulikuwa sio mtu wa kustream basi stream kwa uwezavyo wa kwanza. Na humu ndani kuna madaraja matatu. Albamu hii imejaa kwa zilizopungua zaidi ya 6. Kuna Tanzania ambayo nimeshirikisha watu, na kuna Kenya kidogo, na kuna the other side ambazo zitakuja kama collab baadaye kutoka Nigeria. Kwa maana yake ni Tanzania, tunazungumza East Africa, West Africa na kidunia kwa ujumla, Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini itakuwa exclusive on Boomplay, na nawashukuru pia wadhamini wangu ambao wameweza kunisponsor wakiongozwa na Boomplay, Clouds FM, We Stylish na Refreshment na Itapa Sound Company, Tigo pia, lakini na wengine wana come up na watu wengine wataendelea kuwepo, bila kumsahau Sachco, Msiwa Asilia, and the more details is that coming. Lakini nimkaribishe George aseme machache namna gani kabla sijamkaribisha mgeni wetu rasmi Baba Mwingereza, pia naye atupe neno na atupe baraka hizi la mkusanyiko huu.
Habari za mchana, asubuhi mchana. Sisi kama Boomplay ni app ya mziki ambayo inapatikana kwenye App Store na Apple Store. Kwa hiyo unaweza ukadownload. Ina variety nyingi sana, zaidi ya milioni 40 ya mziki na 4 ambayo ni free, unaweza ukasikiliza. Na pia tumebase kwenye kuendeleza wasanii wetu. Tumeona wasanii wetu wana vipaji lakini hawafiki nje, hawafiki, yani ni kama wamedidimizwa fulani. Na Barnaba kama Barnaba tushafanya naye kazi nyingi, ikiwepo albamu ya iliyopita inaitwa Gold, tulifanya naye pia hivyo hivyo, lakini sisi tungependa kuipush zaidi ya Tanzania. Tukisema zaidi ya Tanzania tunamaanisha global. Sisi tuna ofisi kwa Afrika, tuna ofisi hapa Kenya, Nigeria na Ghana. Kwa hiyo inampa pia upenyo wa wasanii wengine wa huko nje kumjua Barnaba ni nani na pia kumpa link ya yeye kufanya kazi nao. Ana selection yake ameshatuambia, lakini tutakaa chini tutaongea hayo mengine. Pia licha hiyo ameongelea kuhusu social give back, ni kurudisha kwa jamii, ambapo kwenye mambo ya shule, mambo ya health na vitu vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama Boomplay tumeona ni njia nzuri pia sisi kumpush yeye kama yeye na kumfanya afike malengo yake ambayo anatarajia. Albamu hii kuanzia leo itakuwa inapatikana kama alivyosema kwenye app ya Boomplay, download, utaisikiza muda wote na itakuwa pale kwa muda tu mpaka labda tarehe 25, 25 itakuwa mpaka kesho ya Christmas.
25 kesha Christmas.
Kwa hutaipata kwingine kokote. Asanteni. Labda kuna maswali au?
Nadhani kabla maswali tumkaribishe Baba. Baba karibu.
Habari zenu. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Barnaba kwa kuweza kunipa heshima hii, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kualika watu wengine, lakini akaona kwamba Mngereza ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa aweze kuhudhuria. Hii ni heshima kubwa sana. Kimsingi tena napenda kuwashukuru wadhamini hususan Boomplay na Tigo na wengine wote Clouds walioweza kuwekeza kwa Barnaba. Nawashukuru sana na kuwaomba wengine wengi tu waweze kuwekeza. Lakini napenda kuwashukuru vile vile waandishi wa habari, mmekuja hapa kwa sababu Barnaba yupo na ninyi mnawekeza kwa Barnaba, nawashukuruni sana. Kwa upande wa Baraza la Sanaa la Taifa, moja mambo ambayo nimesikia hapa ni kwamba kazi ya mziki ni kazi kama kazi zingine, na amekuwa anazungumzia mziki kama tiba. Kuna mziki mahususi kama tiba, musical therapy, ambayo inatumika katika hospitali mbalimbali. Kwa hiyo sanaa ya mziki si kitu lele mama, ni kitu ambacho ni ajira, kinazalisha ajira. Na Barnaba yeye kama CEO ambaye anakuza vijana mbalimbali ambao wamefuata taratibu zote katika industry ya sanaa, lakini katika eneo la tasnia ya mziki. Sanaa ina mchango mkubwa sana katika jamii, na ndio maana namshukuru sana Barnaba kuja na wazo la kuweza kurejesha kile ambacho anakizalisha, kuweza kuwasaidia wengine ambao wana mahitaji.